Yes, Khamsa TV na tupo katika ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani, lakini pia tunakuletea zile ambazo zimejiri tofauti na hapa nyumbani. Sasa leo tumeona kamati ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imetoa majina ya wachezaji watakaowania tuzo mwisho wa msimu huu 2022-2023. Yameanikwa majina mengi, lakini hapa tunaangalia tuzo ambazo zina ukakasi. Na nipo hapa na Khalid Mtumbuka, ni mchambuzi wa soka hapa nchini. Khalid Mtumbuka unaweza kumuita dokta. Khalid Mtumbuka, tuambie katika tuzo hizi tuzo zipi ambazo zina ukakasi, nani alistahili kuwepo hakuwepo, na nani hakustahili kuwepo yupo kwenye kategori?
Kwenye tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya NBC Premier League, mchezaji bora wamezungumzwa kwa ni Mzamiru Yassin kutoka Simba, Fiston Mayele wa Young Africans, Bruno Gomez Singida Big Stars, Djigui Diarra Young Africans na Saido Ntibazonkiza. Hawa alianzia kucheza Geita Gold lakini pia Simba Sports Club. Kwenye hii tuzo hapa ilikuwa inashabihiana na tuzo ya mchezaji ya kiungo bora. Kiungo bora ni Bruno Gomez wa Singida Big Stars, Mzamiru Yassin wa Simba, Stephane Aziz Ki wa Young Africans, Clatous Chota Chama Simba, Saido Ntibazonkiza Geita Gold pamoja na Simba. Lakini kwa maoni yangu nafikiri kwenye tuzo ya mchezaji bora pamoja na kiungo bora, Bruno Gomez, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza walikuwa wanapaswa kutokea katika kategori zote mbili, katika vipengele vyote hivi viwili, kutokana na viwango walivyokuwa wamevionyesha, kwa sababu ukimwangalia Clatous Chota Chama mchango aliokuwa ameutoa, assist pamoja na mabao, Bruno Gomez assist pamoja na mabao, lakini pia Saido Ntibazonkiza assist pamoja na mabao, wote wamehit double figures, wamefikisha zile double figures kwenye assist pamoja na mabao kwa pamoja. Kwa hivyo mchango wao ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kwamba walikuwa wana deserve na wanastahili kuingia katika vipengele vyote viwili ili kuweza kuwapa ile appreciation, heshima ya kile ambacho wao tayari wamechukua wamekifanya. Kwa maoni yangu nafikiri hivyo ndio ilikuwa cha kwanza, lakini ukijaribu kuangalia pia tuzo hizi zimemleta kipa bora Aishi Manula, Djigui Diarra pamoja na Benedict Haule. Hawa wote kwangu mimi walikuwa wanastahili kuwepo kutokana na viwango ambavyo walikuwa wamevionyesha kwa msimu huu, kwa sababu ukiangalia Djigui Diarra amecheza mechi 24 mpaka hivi sasa, saves 68, lakini pia ameweka clean sheet 16, kutoruhusu mabao katika mechi 16. Hiyo inaonyesha ni ubora mkubwa sana ambao Djigui Diarra amekuwa nao kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia kuna Aishi Manula, performance yake ni kubwa sana mpaka hivi sasa, lakini Benedict Haule mchango wake umeisaidia Singida Big Stars mpaka hivi sasa kugombania kwenye nafasi ya tatu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hivyo hapa wote walikuwa wanastahili kuingia kwenye kikosi, lakini pia mimi namuona zaidi Djigui Diarra anakwenda kuitwaa hii tuzo. Lakini pia ukiachana na tuzo hiyo, kuna tuzo ya kocha bora Nasruddin Mohamed Nabi, Hans van Pluijm na Roberto Oliveira wa Simba. Kwa Roberto Oliveira hakuanza msimu akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Hapa kuna doubt kidogo kutokana na ushiriki wake kwenye kikosi. Hakuanza na Simba Sports Club, lakini ameingia, lakini pamoja na kuingia kwake ameitransform kikosi na kuifanikisha iwe kwenye ubora na kuileta Simba iwe kwenye nafasi mbili za juu. Pengine Simba Sports Club performance yake tangu aingie na kuiweka ikuwa kwenye nafasi mbili za juu inaweza kikawa kigezo ambacho wameangalia wao na kuona kinafaa kuwa nominated kwenye hii tuzo ya kocha bora. Lakini kwangu mimi kocha bora ni yule ambaye alianza na timu, ama wale ambao alianza na timu akiwa kwenye kikosi na akaisaidia timu kupata mafanikio yanayohitajika. Hapa Nasruddin Nabi amedeserve kutokana na kile ambacho amekifanya na kutoa kwake ubingwa, kuwepo kwenye kikosi, lakini Hans van Pluijm kutokana na performance ambayo alikuwa ameionyesha amestahili pia kuwepo kwenye hiki kikosi kutokana na ubora aliyokuwa ameonyesha. Pengine nafasi ya Roberto Oliveira kwenye kikosi chake ungeweza kumtegemea mtu kama kocha wa Ihefu Zuberi Katwila akiwa kwenye hiki kikosi kutokana na Kwa yeye kuanza na msimu, licha ya kwamba kuna wakati alikuwa kama kocha msaidizi, lakini kuaminika kwake na kuanza na kikosi cha Ihefu kuanzia mwanzo mpaka hapa alikofikia, mimi naamini alikuwa anastahili kuwa nominated badala ya Roberto Oliveira kwenye kikosi. Hiyo ni kuonyesha heshima ya kile ambacho alikuwa amekifanya. Lakini pia kwenye tuzo ya beki bora, Dickson Job, Henock Inonga, Bakari Mwamnyeto, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Bakari Mwamnyeto hakustahili kuingia kwenye hiki kikosi kutokana na performance aliyokuwa ameionyesha. Badala yake kwangu mimi Daniel Amoah wa Azam FC alikuwa anastahili kuwepo kwa sababu amezidiwa Bakari Mwamnyeto kwa kiwango, lakini pia amezidiwa kwa idadi ya michezo aliyokuwa anaicheza. Kuna wakati Bakari Mwamnyeto kiwango chake kilishuka, wakati huo katika mechi zake kiwango chake kilivyoshuka, Daniel Amoah alikuwa anaendelea kupartner na Abdallah Kheri kwenye kikosi cha Azam FC na akaaminika, amecheza mechi 22 mpaka hivi sasa. Hiyo inakuonyesha ni namna gani ambavyo ametumika mara nyingi na alikuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ametumika kwenye mechi 19 peke yake kwa msimu huu. So kwangu mimi hakudeserve kuwepo kwenye hii category ya beki bora. Lakini ukiangalia kwenye timu yenye nidhamu, kwenye timu zenye nidhamu zimetajwa timu za timu ya KMC, Ruvu Shooting, Tanzania Prison pamoja na timu ya yes, hizo timu tatu. Sasa ukiangalia kwenye timu zote hizo, timu yenye nidhamu kubwa kuliko timu zote kwenye hii michezo ni Young Africans ambayo imeonyeshwa kadi 30 za njano, Kagera Sugar kadi 34 za njano, alafu inafuatiwa na KMC kadi 35 za njano. So kwenye mlengo mzima wa kuchagua timu zenye nidhamu, mimi nafikiri kigezo ambacho kilikuwa kinastahili kuwepo ni kupima kadi zilizokuwa zimeoneshwa, kwa sababu Ruvu Shooting imeoneshwa kadi nyingi za njano kulinganisha na Young Africans pamoja na KMC, I mean, kulinganisha na KMC pia pamoja na timu ya pamoja na Kagera Sugar, lakini pia Tanzania Prison ni timu ambayo imeonyeshwa kadi nyingi za njano, kadi 42 ikiwa kwenye nafasi ya 8, lakini pia imeonyeshwa kadi 2 nyekundu. Katika kuipima timu katika mlengo wa kuwa na nidhamu, basi tulitegemea kuona kigezo cha kadi kikiwa kinatumika moja kwa moja. Pengine unaweza kusema kwamba matukio ambayo Young Africans na Simba wamekuwa wakiyafanya kwa kuruka mageti yanaweza yakawa kigezo cha moja kwa moja, lakini vipi kuhusiana na Kagera Sugar ambayo ni timu ya pili kwa kuoneshwa kadi chache za njano na ikiwa haijaoneshwa kadi nyekundu hata moja, haipo hata kwenye nominees ya hizo top 3 ya timu zenye nidhamu. Kwa hivyo kwa maoni yangu, Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prison hazikustahili kuwepo kwenye kategori ya timu zenye nidhamu.
Yes, basi endelea kuwa nasi Khamsa TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakuletea hapa. Hakikisha umesubscribe, alafu umeshare pia link kwa wenzako, mambo yanakuwa hivyo yani. Mimi ni Khalid Msabaha, tukwambie tu bye bye.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.